Karibu, hii ni Elikunda TV. Mchungaji Peter Mitimingi wa kanisa la Voice of Hope Ministries amefariki dunia wakati akipatiwa matibabu katika hospitali ya taifa Muhimbili. Kwa mujibu wa taarifa iliyothibitishwa na ndugu wa karibu, wamesema kuwa ni kweli mchungaji huyo amefariki dunia baada ya kupata nimonia iliyompelekea kulazwa katika kitengo maalum cha uangalizi ICU, na ndipo mauti ulipomfika. Katika maisha yake, mchungaji Mitimingi amekuwa akitoa huduma za kiroho na ujasiriamali kwa vijana wanandoa chini ya huduma ya Voice of Hope Ministries. Usikae mbali na Elikunda TV kwa taarifa zaidi. Na mimi ni Damsari Kateranya Voiceman.
Haelewi somo kwa kufokewa. That is psychology. Na nitakuja kuambia na maandiko. Hiyo nakwambia sasa hivi ni saikolojia. Mwanaume afokewi. Na ukimfokea unaweka distance. Na kuna wale watakao kuambia, lakini kuna wale atasikiliza unavyomfokea alafu atanyamaza, utamuona kwenye action. Baba, sijui kuna nini inatakiwa ya shule watoto, akwambia sina hela. Kule kanisani wamesema inatakiwa sare ya wamama, kila mama aje na sare yake. Sina hela. Na akwambii reason. Hiyo ndio bahati mbaya. Huwa hawakwambii sikupi kwa sababu ulinifokea. Utaona tu action. Sina. Unaandaa chakula chako pale, unasubiria aje tu, ngoja nije kula naye. Haji. Anakuja wakati wewe umelala. Na hiyo ndio sababu wanaume wengi wanachelewa kurudi nyumbani. Wale ambao hawajaokoka, akitoka kazini, break ya kwanza sio nyumbani. Break ya kwanza wapi? Baa. Anapita baa, anasema weka bia hapo. Anakunywa bia, ananunulia wasichana pale bia, ananunulia marafiki zake bia, na huku nyumbani hajaacha hela. Na aachi. Anasema yule mwanamke sasa anajifanya yeye ana mdomo mdomo, Atakula mdomo wake. Kwa sababu kwenye psychology wanasema mwanamke anayepiga kelele, mwanamke anayefokafoka, mwanamke anayejibizana jibizana ni sawa na wadudu fulani huwa wanakuja kwenye masikio alafu wanafanya zzzz. Mshasikia wadudu kama hao? Akija huyo mdudu masikioni, wewe unafanyaje? Kila saa unafanya tu hivi. You are not comfortable. Hakupi comfort. Ukijibizana na mumeo, ujue kabisa unafanya zzzz masikioni pake, na hata kupenda, hata kuthamini, hata kuona wa maana. Mwanaume hapendi mwanamke anayejibizana hata kama amekosea. Calm down. Calm down. Mama, shuka chini. Hakuna gharama yoyote, hakuna mchubuko utakaoupata.
Subscribe hapo chini kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.